Wenyeji wa eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia, wanalaumu serikali ya kitaifa kwa kuzembea na kukosa kujipanga mapema kuzuia mafuriko ambayo yanazidi kushuhudiwa eneo hilo kunradhi, na maeneo mengine ya magharibi. Robert Malala aliandaa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Busia.
Wenyeji hao ambao kwa sasa wengi wao wanalazimika kukesha kwa baridi na kuhama makwao kufuatia mafuriko hayo, wanasema kuwa serikali ya kitaifa ilianzisha mradi wa ujenzi wa matuta au dikes kupitia kwa kampuni ya Sinohydro miaka 3 iliyopita, japo kufikia sasa mradi huo ulikwama, hali ambayo inawapelekea kuteseka. Aidha, wameisuta serikali ya kitaifa kwa kuandaa kuwa itajenga matuta ya kudumu na badala yake inazidi kuweka yale ya muda tu, kisha kuleta madhara zaidi. Kulingana na baadhi ya waathiriwa wa mafuriko hayo, wamelazimika kuhama makwao, hawajui hatima ya mafuriko hayo, mbali na kukosa chakula na bidhaa muhimu vya kimsingi.
Leo tumelala hapa, tukiamka asubuhi maji imejaa kwa maboma yote. Ndi hii vitu tukua tu tangu asubuhi sijakula. Walisema wanaletea skimu ya nini ya permanent, na walianza kuona, si kuona permanent yenyewe ambayo walisema wataleta permanent. Naona tena wanaweka tu udongo, wakija wanaweka udongo kidogo kidogo. Sasa walianzia huko ng'ambo. Kama ingekuwa na kitu ambayo serikali ilikuweka bidii kabisa, tangu hawa China wakuja hapa, hii daki ingekuwa ishatengenezwa. Na mimi sijui serikali inatufikiria aje, inatufikiria aje serikali?
Hao watu wamekuja sasa 3 years wamekaa tu. Hata hii maji hii, mafuriko hii haingetupata. Na ndio nasema kwamba ikiwezekana sana serikali iangalie sana, hasa mbunge wa area hii plus MCA wajaribu kusukuma hawa watu wafanye kazi walioleta, ili tusipate sababu namna hii. Maana sasa nyumba zetu zinaanguka, mifugo pale kulisa hakuna, na hii maji ambayo mnaona hii saa hii haikupasuka katika kaunti ya Busia. Hii imekauka katika kaunti ya Siaya ambapo tunapakana nayo, ndio maji inasukuma pande hii yote.
Mbunge wa Budalangi Raphael Wanjala ameelezea kughadhabishwa na utepetevu wa serikali ya kitaifa, haswa Wizara ya Ardhi na Ugatuzi, kwa kupuuza malalamishi ya wenyeji wa eneo hilo.
Mimi nilienda nikaongea na CEO na chairman wa National Land Commission ya kwamba lazima wakuje wa kampu hapa wahakikishe mambo ya mashamba imesuluhishwa, ili Sinohydro, kampuni ambayo ilipewa kandarasi ya kutengeneza dikes na kutengeneza mambo ya irrigation ili maji tuzuie maji kutuingilia, wafanye kazi yao wamalize.
Usemi huo umeungwa mkono na mwenyekiti wa Muungano wa Kitaifa wa Wafanyabiashara na Viwanda KNCCI Peter Kubebea, na kusema kuwa ni jambo la kusikitisha kwa serikali kukosa kuwajibika licha ya kuwepo na hazina ya majanga.
Kutoka Lake Victoria ni ambayo ilikuwa imesha awali imeambiwa na serikali kwamba kutakuwa na mafuriko wakati huu, na lakini hatuoni mpango wowote ambao serikali ya kaunti ama serikali kuu ambayo imeweka mkakati katika kusaidia hao watu ambao wameathirika. Na kwa kweli sisi kama wanabiashara, hii ikitokea disaster kama hii ambayo watu wamefukuzwa kwa makao yao kwa sio ni hiari yao, ni mambo ya national disaster, ni jukumu ya serikali kuingilia haraka ili watu wapatiwe manufaa, wapatie makao pengine na wahamishwe na wapatie pia chakula. Tuko na act ya serikali, lakini utekelezaji wa disaster management wa serikali na ngoja mpaka kitu nafanyika ndio wanakimbia kufuatilia.
Kubebea ametaja mafuriko hayo kuwa pigo kubwa kwa sekta ya biashara kaunti ya Busia, huku akitoa changamoto kwa serikali kutafuta suluhu la dharura.
Biashara Mau Mau imeathiri watu karibu 500 ambao ni watu ambao wanauza samaki, ambao wana biashara zao za mabaa, wholesale retail maduka, kuna salons, kuna kina mama mboga. Ni wanabiashara wetu ambao kwa wakati huu wametolewa katika hiyo center na maji. Ingekuwa ni bora zaidi kama wanabiashara, watu wangu karibu 30% wanabiashara hapo wamepoteza kazi, wametolewa kwa pale wanafanyia kazi, hawawezi kuja kwa maana maji ndio imejaa, na maji imejaa kwa manyumba zao zote hizo, vibanda biashara, maduka imejaa na maji. Na sasa watu walikuwa lazima wahame, ni kama imekuwa lake.
Itasambaji kila mtu ameingia huko ndani. Kwa hivyo yangu ni serikali kuweka mipango, utaratibu ya kwamba mafuriko inatokea kila mara kwa mara katika Lake Victoria, na hapo sisi watu wote ambao wanaishi hapo, sio Bunyala peke yake, hii imeathiri watu kutoka Homa Bay, Migori County, Siaya.
Hapo jana watu wawili akiwemo mwanaume mwenye umri wa miaka 23 na mtoto wa miaka 2 waliaga dunia kwa kusombwa na maji ya mafuriko hayo. Hata hivyo, kamishna kaunti ya Busia Joseph Kanyiri amelaumu wenyeji wa eneo hilo kwa kupuuza ushauri kutoka kwa serikali ya kuwa wahamie katika maeneo yaliyoinuka.
Tumepita hapa gari tukenda kama kilomita 6 ndani na tukaambia watu wahame, hawakuhama. Sasa hasara ndio hii mnaona, maji yamefurika mpaka hapa. Ripoti tunayo ni kwamba sehemu za Cherengani ambako mto Nzoia unatoa maji, sehemu za Turbo, sehemu za Uasin Gishu zingine zote zimenyesha mvua kubwa sana. Mafuriko yatakayokuwa hapa kesho yatakuwa zaidi ya vile hali ilivyo sasa.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Shukran Robert Malala kwa habari hiyo kutoka kaunti ya Busia. Na mtazamaji, habari hiyo inafungamana na swali letu la siku. Nimekuuliza.